Kuna mwanamke anauliza kwamba je, ukishiriki tendo kwenye zile siku ambazo umeona ute wa ovulation unaweza ukabeba mimba? Tunapokuwa tunasema ute wa ovulation ni kwamba mwanamke kwa alivyoumbwa huwa anakuwa na tezi ambazo zinatengeneza uteute kwenye sehemu zake za siri. Kuna Bartholin gland na kunakuwa na tezi nyingine mucus secreting cells ndani ya kuta za uke ambazo huwa zinatengeneza ule uteute ambao mwanamke huwa tukisema mwanamke amekuwa wet anapokuwa anashiriki tendo, ina maana zile tezi zimetengeneza uteute. Lakini kuna kitu kinaitwa cervical mucus plug. Cervical mucus plug ni uteute mzito ambao unakuwa unakaa kwenye mlango wa kizazi ili kuweza kuzuia vitu ambavyo viko kwenye sehemu ya chini ya via vya uzazi vya mwanamke, tunamaanisha kwenye kuta za uke na kwenye uke kabisa, haviwezi vikapanda na kuingia ndani ya mji wa mimba, na vitu ambavyo viko ndani ya mji wa mimba haviwezi vikatoka na kushuka hizi sehemu za nje. Cervical mucus plug huwaga inaweza ikawa inazuia hata mbegu za mwanaume kuweza kupanda kuingia kwenye mji wa mimba, lakini kwa kuwa tumeumbwa ili tuzaliane, cervical mucus plug huwa inalainika na kubomoka kipindi ambacho mwanamke anaenda kupevusha mayai au siku ambayo mwanamke anakuwa anapevusha mayai, ili kuweza kuruhusu mbegu za mwanaume zipande juu na kwenda kurutubisha nini lile yai. Inavyokuwa ina break ile cervical mucus plug, ndio inatoka kama ule ute ambao unaita ute wa ovulation. Of course sio kila mwanamke anaweza akauona ule ute katika kiwango cha wingi kama ambavyo baadhi ya wanawake wanauona, lakini wanawake wengi huwa wanauona ule ute. Kwa hiyo unapokuwa unauona ule ute, mara nyingi huwa ina specify kwamba hicho ni kipindi ambacho mayai yako yanapevushwa. Kwa hiyo obvious, ukishiriki tendo unaweza ukabeba ujauzito kama hakuna shida nyingine yoyote, unaweza ukabeba ujauzito. In fact, lile swala la kubreak kwa cervical mucus plug ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea within the fertility window. Fertility window ni kipindi ambacho mwanamke akishiriki tendo anaweza kabeba ujauzito, ambacho huwa ni siku 5 mpaka siku 7 kabla ya siku ya kupevusha yai. Hii ni kwa sababu mbegu za mwanaume zikiingia ndani ya hicho kipindi cha siku 5 mpaka siku 7 zinaweza zikaishi mpaka siku ambayo yai linapevushwa. Then baada ya hapo fertility window huwa inaenda mpaka siku 2 baada ya siku ya yai kupevushwa, kwa sababu yai la mwanamke likishapevushwa huwa linaweza likasurvive masaa 24 mpaka masaa 48. Kama una shida binafsi tuwasiliane kupitia hizo namba za simu hapo tuweze kuona namna gani tutakusaidia.